Na rafiki yangu hapa. Sasa nyinyi nataka niwaulize kwa heshima, mimi huyu nikienda tunatembelea rais mara mingi na yeye, nitakuwa nawakosea?
Hiyo ndio tunataka. Hiyo ndio tunataka.
Mngetaka mumuone na rais mara mingi?
Kila siku, kila siku.
Kwa hivyo nikienda niambie rais wetu, watu wa Garsen wanasema Mheshimiwa Ali Wario akuwe rafiki ya rais wetu.
Kabisa.
Lakini pia nataka niambie Mheshimiwa Ali Wario, unajua wewe ni rafiki yangu na mimi niko na wadosi. Ukikuwa rafiki yangu ndio unakuwa rafiki ya rais wetu.
Ndio.
Na unakuwa rais wa makamu yake.
Ndio.
Na wadosi wengine wetu katika serikali.
Ndio.
Na mimi kwenye unakwama, ukiingia serikali mlango mpate iko block. Mimi tunasaidiana kama madugu, naenda naondoa block, naingia hapo ndani kabisa. Nitakuwa nimekosea?
Hapana.
Mimi nataka niwashukuru sana, hatutawaweka sana. Hii taratibu ya chakula tutaongozwa na wa DCC, na mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Bahari naitwa Kiharu. Mimi naitwa Ndindi Nyoro, lakini iko siku nimeenda pale Isiolo wakasema hata naweza itwa Guyo. Na ndio mimi mnaona ni mmoja wenu. Ama ni aje? Asalamu alaikum. Bultinaga. Nagenin badada. Yoya. Amale yoya. Sasa unaweza sema mimi sio mtu yenu?
Mheshimiwa, Wakazi wa hapa wamesema hatufai kukuita Guyo.
Yes. Yes. Ehe.
Tunafaa tukuite Abadada.
Yeah.
Abadada.
Abadada.
Abadada, uliza mheshimiwa manake.
Ukisema mimi niko hapo.
Uliza mheshimiwa. Uliza mheshimiwa manake.
Okay. Ukisema nyinyi ndio wadosi. Na pia nataka nishukuru hawa wazee wa hapa, Bwana Salim na pia mzee wetu, kwa sababu mmeendelea sana kushikilia rais wetu. Sasa ya mwisho mimi nawauliza kwa heshima. Kuja ndugu yangu. Pia tutaendelea kuwasaidia. Hii chakula ni ya kusaidia familia ambazo ziko hapa. Wakati nimekuwa hapa pia, huyu Mheshimiwa Ali Wario na DCC wamenieleza ya kwamba hii constituency ama sub county ya Tana Delta it is 16,000 square kilometers. Ya kwamba unaweza weka my county ile nimetoka na uweke zile jirani na itakuwa bado ni constituency moja. Na nataka niseme mimi napongeza rais wetu, ameagiza ya kwamba hapa Tana Delta tukue na a new sub county. Na ametueleza tukiweka mahesabu ya serikali tuweke pesa ya kusaidia miundo msingi na mijengo ya kuanza hiyo new sub county, ndio wananchi watumikiwe vilivyo. Na pia nataka niwatangazie ya kwamba rais wetu pia atakuwa anatumana kwanza tuanze kufanya ile inaitwa model villages, kwa sababu mimi nimekaa hapa na nikaona hii makao hata kukiwa na jua hauwezi kaa ndani. Ni kweli ama si kweli? Hayo yote president wetu anajua, hayo yote deputy president anajua, na anajua hivi karibuni mtasaidiwa na mabati ndio tuanze kujenga nyumba angalau. Nataka pia niseme mimi najua katika wale watoto ambao wameathirika kwenda shule imekuwa balaa. Na mimi najua watoto ambao wako hapa wanasomea shule ambayo iko hapa ya TVET ama Technical Training College. Mimi nataka pia niwatangazie hivi karibuni, najua rais atatumana katika department ya ASAS ndio wajenge at least ya kuanzia shule ya msingi ya mabati, tukiendelea kujenga ingine na ya nafuu, kwa sababu hawa watoto ambao wako hapa Tana River, ambao wako kule jirani Isiolo na kwingineko, ambao wameathirika na hii janga ya floods, hata wao wako na haki ya kwenda shule, na rais wetu anajua hayo, na nataka niwatangazie hayo atafanya. Sasa mimi kuwaomba kwa ruhusa, kwa unyenyekevu.